Leo Machi 9, 2022, Jeshi la Magereza makao makuu Dodoma limeendesha zoezi la upandaji wa miti katika maeneo kando ya barabara ya Arusha. Akiongea katika zoezi hilo lililohusisha maafisa na askari, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka alisema zoezi limefanyika ikiwa ni kutii maagizo ya serikali kwamba miti ipandwe kwa ajili ya kulinda mazingira.
Na leo tumekutana asubuhi hii katika kutekeleza agizo lililotolewa tarehe 12 Februari 2022 katika viwanja vya Nyerere Square, agizo ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango katika siku ya uzinduzi wa sera ya usimamizi wa mazingira nchini, ambapo alitutaka vyombo vya ulinzi na usalama kupanda miti pembezoni mwa barabara hii kuu inayoelekea Arusha. Sasa pamoja na agizo hilo, ili ni jukumu ambalo ndani ya Jeshi la Magereza lipo chini ya division inayoisimamia. Kwa hiyo tumekutana kwa zoezi hili na nawashukuru sana wenzetu wa Tanzania Forest Service au huduma ya wakala wa misitu nchini ambao wametupatia takriban miti 10,000 katika kutekeleza zoezi hili. Zoezi hili ni endelevu na litaendelea nchi nzima, ambapo tuna vituo vya magereza kwa maana ya mikoa, magereza na kambi za magereza.
Aidha, Sakap Nyamka alihitimisha kwa kutoa msisitizo kwa magereza yote Tanzania bara kuendelea kutekeleza agizo hilo la mkuu wa jeshi na serikali kwa ujumla kuhusu upandaji wa miti.
Unaagiza kwa niaba ya Kamishna Jenerali Jeshi la Magereza nchini kwa vituo vyote kuhakikisha kwamba tunapanda miti katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais. Zoezi hili ni endelevu na kama wengi tunavyoshuhudia sasa hivi mabadiliko ya hali ya hewa hapa Dodoma ni matokeo ya zoezi au mazoezi yanayo ambayo yalitangulia siku za awali. Leo Dodoma ina mvua za kutosha tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo faida mojawapo kubwa ni kupata mvua za kutosha katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ninaagiza tena kwa niaba ya Kamishna Jenerali zoezi hili, maafisa wa magereza mikoani na wilayani walisimamie kikamilifu kuhakikisha kwamba tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo.
Kwa upande wao, maafisa na askari baada ya kuhojiwa na PHQ Habari kuhusu zoezi hilo walikuwa na haya ya kusema.
Mkaguzi msaidizi wa magereza Pius Simon Ongoa ni mshauri wa masuala ya utunzaji wa rasilimali za mazingira makao makuu ya Jeshi la Magereza. Kimsingi kutokana na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi na ongezeko la joto duniani, sisi kama chombo cha ulinzi na usalama tunachukua jukumu la kupanda miti katika maeneo yote yaliyo wazi, hususan maeneo ya Jeshi la Magereza. Hii ni kuchangia katika kukijanisha Dodoma, lakini pia ikumbuke kwamba Jeshi la Magereza ni mdau muhimu kwa utunzaji wa mazingira, pia ni mtumiaji wa mazingira. Hivyo hatuna budi kupanda miti na kuitunza, sio kupanda tu na kuiacha, kuitunza ili baadaye ije kunufaisha jamii na nchi kwa ujumla. Kwa leo tumepanda miti 1,200, lakini na pia tumerudishia miti ambayo ilikuwa imekufa 200. Ni fursa kubwa kupanda miti kando kando mwa barabara ya North Great Road. Hii ni barabara kubwa, barabara ya kihistoria. Kwa hiyo unapopanda mti hapa, hata siku ukipita unaukumbuka mti wako. Lakini tuna maeneo mengi na huu ni wito umetolewa na Kamishna Jenerali wa Magereza, kila askari magereza apande miti katika maeneo yao. Kikubwa nitoe wito kwa wananchi ambao wanazunguka maeneo ya magereza na hata maeneo mengine kwamba miti hii tunayoipanda waione kwamba ni miti yao, waitunze, wachukue jukumu la kuitunza ili hii miti iweze kunufaisha jamii kubwa. Kwa hiyo wasione kwa sababu Jeshi la Magereza limepanda miti watuachie Jeshi la Magereza kuyatunza. Na hii niombe jamii ya Msalato waache tabia ya kuachia mifugo ambayo inaenda kuharibu miti kwa kuikanyaga na kuila.
Tunashukuru sana kwa zoezi hili kufanyika siku ya leo, na hili zoezi tunaomba liwe endelevu, tukizingatia jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani ambayo iliweza kutufanya sisi wanawake kujua umuhimu wetu na kwa yale ambayo tunayatenda na hata kuweza kuyathamini na kuyajali. Vile vile hili zoezi tumelishukuru sana kwa sababu sisi wanawake ndio watu ambao watumiaji wazuri sana wa hii miti, especially kwenye masuala yetu ya kupika. Yaani kwa kweli naomba nitoe wito kwa wanawake, tutakapoona hii miti mahala kokote ambako tumeweza kuipanda iweze kutunzwa vyema, na wao ndio wawe wakali wa kwanza kuweza kuifanya hii miti iweze kukua. Tunamshukuru Kamishna General kwa hili zoezi la kutufanya sisi kupata moyo na kuweza kufanya hili tukio. Kwa hiyo tunaomba hili zoezi liwe endelevu, lisiwe ni la hapa tu.
Kwa ndani ya mwaka mmoja mama kushika urais, Mama Samia Suluhu Hassan, naweza kusema ni mwaka ambao umekuwa wa kipekee sana, wenye maendeleo mengi, ambao umetufanya wakina mama, imetufanya wanawake tuweze kujiamini, tuweze kuona kwamba tunaweza kusimama kokote na tunaweza kufanya lolote na tunaweza kufanya kitu kikaonekana mbele ya jamii na hata jamii nzima ikaweza kutusapoti kutokana na kile ambacho mama ametuonyesha kwamba ni kujiamini na kuweza kufanya kazi kwa uadilifu na kwa kujiamini zaidi. Kwa kweli tunamshukuru mama katika hilo, kaweza kutufanya wanawake tujione, yani tujione zaidi ya tulivyokuwa tunajiona kwa mara ya kwanza. Tunaomba tumpongeze sana mama na tuseme kwamba Mungu aendelee kumbariki na aweze kuendelea kumjalia hekima na busara ya kuendelea kutuendeleza.
Zoezi la upandaji wa miti si tu linasaidia kuyalinda mazingira, bali pia linatoa mchango wa ajira kupitia samani zitokanazo na miti husika.